Haya, asante sana. Shimanzi hoye! Nataka niwe kwa haraka tuweze kuongea haya mawili ama matatu ili tuweze kuokoa muda, ama vipi? Jambo la kwanza, napeana shukrani ya dhati kwa Walele kuweza kuweka kikao kama hichi, na ametaja jambo moja ambalo ni la muhimu sana. Hii Mvita lazima tuweze kufungua macho, na hii Mombasa County lazima tuweze kufungua macho. Kwa sababu gani nasema hivyo? Mvita hii inapokea budget ya 7 million kila mwaka wa kupeana upande wa sports and empowerment. Kwa miaka 10 ni milioni 70. Tunafaa tujiulize kama vijana, je, hii pesa imeweza kutusaidia namna gani? Kwa sababu hii pesa ni katika kitengo cha CDF. Mimi kama mbunge wa Mvita, Mungu akipenda, nina imani kwamba tutaleta mageuzi. Tumeweza kuona utendakazi wa Walele na nina imani kwamba gavana wetu Hassan Omar Sarai anapenda sports, na kwa vile anapenda sports na anajua umuhimu wa talanta kama hizi zenu, ni urahisi sote kuweza kuchapa kazi pamoja. Tumeona magavana wa pande ile ingine wanapenda ngoma na densi na Katerina, ni kweli ama si kweli? Kwa hivyo wanaweka bajeti ya zaidi ya milioni 100 kuweza kuleta waimbaji kutoka sehemu tofauti na kuacha talanta kama hizi zenu kuzidi kudhoofika. Mombasa safari hii lazima tulete mageuzi, kwa sababu siasa ni namna gani tuweza kujikomboa na hizi changamoto ambazo tunazipata.